Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Karibuni kwanza katika channel yetu na vile vile niwakaribisheni katika msikiti wa Masjid Nur ulioko hapa Sare. Ni msikiti ambao kama wiki moja iliyopita tulikuwa hapa tena kabla ya sikukuu kuanza, na mara nyingine tena tumerudi. Leo ni siku ya tatu tumekuja hapa tena ili kutekeleza ibada ya udhiya. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni msikiti ambao historia yake wengi wanaofuatilia channel hii wanaijua vizuri sana. Ni sehemu ambayo hapa kijijini kuna Waislamu wa kuzaliwa na kuna Waislamu wengine wengi tu ambao wamesilimu kupitia Dawah mashinani, na alhamdulillah tuko na idadi kubwa ambao wanafanyafanya shughuli zao huku mashambani hapa na pale. Na siku ya leo alhamdulillah wameanza kuja ili tufanye ibada hii ya kuchinja, ikiwa ni mafunzo ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo wanaendelea kupatapata mafunzo, na tuko na ustadhi wao ambao tumemweka hapa, ambaye inshallah tukiweza kumaliza jengo hili la imam atakuwa anaishi hapa inshallah. Lakini kwa sasa anakuja na kuondoka ili kuhakikisha kwamba hawa waliosilimu wanajifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuandamane inshallah tuweze vile vile kuwasikiliza Waislamu wengine wanasemaje hapa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Waislamu, katika kijiji hapa cha Sare, mimi ndio ustadhi wa area hii hapa hivi. Tuko na Ustadh Kuria hapa kuja kutekeleza wajibu wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba alitupa inshallah Idul Udhiya ya kuchinja. Kwa hivyo tuko hapa na vijana wetu na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru Kuria na kundi lake ambao wametuletea nini leo. Tunataka kuweka sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nataka kumchinja mnyama huyo. Nafikiri mnajua historia vile ilivyo. Historia ni kwamba wakati Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanawe, ikawa akampa ndoto. Katika ile ndoto ikawa ni mwenye kutekeleza ile ndoto, na bahati mzuri Mwenyezi Mungu kulingana na imani yake akawa ni mwenye kumletea kondoo wakati alipofika, wakati anapotaka kumchinja mwanawe Nabii Ismail. Ndiyo sababu ya sunna ya leo ambao kwamba inabidi lazima tuwe ni wenye kumchinja mnyama inapofika katika Eid al-Udhiya ili tuweze kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu inshallah, kwa sababu haingelikuwa hivyo basi ingekuwa ni hasara kwetu sasa hivi, lakini Mwenyezi Mungu aliwahurumia kwa sababu ya imani yake Nabii Ibrahim pamoja na kijana yake Nabii Ismail. Kwa hivyo inshallah, kwa hayo tunaomba sana na tunashukuru kwa wale wote ambao kwamba wameleta fadhila kama hizi inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie inshallah na wajaze khairi inshallah, pamoja na ndugu yetu Kuria pia inshallah tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe jaza ili watu waweze kusherehekea katika Masjid Nur, katika msikiti wetu wa Sare inshallah. Wabillahi tawfik inshallah.
Ndugu Waislamu na watazamaji kwa jumla, hapa niko na mashekhe wetu, tuko na ustadhi nani Saidi, ndiye huwa anasalisha hapa mara kwa mara na kufundisha waliosilimu, na tuko na mzee Zakaria hapa, mnamkumbuka, yeye ndiye aliyetoa uwanja ujengwe msikiti. Alhamdulillah, watu wamefurahi. Tuko hapa tunataka kumchinja huyu mnyama ili watu washerekee Eid. Eid ni siku ya kusherekea, au sio? Inshallah. Kwa hivyo tunaweza kuendelea inshallah. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, ndugu zangu katika imani, narejea kwenu tena ili kuwafanyaka update kidogo kuhusiana na video ambayo niliweka inayohusiana na msikiti huu. Nafikiri sasa hii ni takriban wiki moja na tuliomba mchanga. Alhamdulillah, kuna ndugu yetu alichangia katika swala la mchanga, na kilichobakia sasa hivi, kwa sababu nafikiri watu wengi walikuwa na shughuli nyingi za kwenda kuandaa mambo na Eid. Alhamdulillah, leo ni siku ya mwisho ya Eid na tunamaliza sherehe. Kwa hivyo nakuombeni sasa tuweze kusupport inshallah. Naomba kwa niaba ya waumini hawa walioko hapa nyuma yangu, sababu Kama tunavyojua tulianzisha msikiti na sasa hivi alhamdulillah wamekuwa wakiuliza vipi vipi, lini tunafungua msikiti, lakini msikiti uko wazi japo hujaisha kabisa, lakini mtu hawezi kusema kwamba hawezi kuswalia humo ndani. Kwa hivyo nakuombeni ndugu zangu Waislamu tuweze kushirikiana tena kwa ajili ya kumalizia nyumba ya Imam. Huu mchanga ni wa kupiga plasta kule. Bado tunahitaji madirisha takriban 6. Kuna madirisha kama matatu pale ya sitting room, kwenye bedroom tunahitaji dirisha moja, pale kitchen kuna dirisha, na pale kwenye washroom vile vile kuna dirisha ndogo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, apatikane mtu au tushirikiane tununue madirisha ama tutengeneze madirisha yawekwe, tupige plasta. Kwa hivyo kitu kingine, mchanga huwezi piga plasta peke yake, tunahitaji simiti. Kwa hivyo mwingine achangie simiti, unaweza kununua mfuko moja, nunua, unaweza miwili, nunua, na Mwenyezi Mungu atakulipa kulingana na nia yako na kulingana na ulichokitoa. Vile vile tupate uwezo wa kuwalipa mafundi na watu wa mkono. Kuna kazi hapa zimebaki. Pale msikitini nilizungumza nikasema tumebakisha kuweka ceiling na tushafanya wiring alhamdulillah. Kwa hivyo ni tuweke ceiling, tuweke fittings za umeme. Kuna ndugu yetu mmoja alinipigia simu kuniuliza kuhusiana na swala la betri. Kwa hivyo tuko na sola, tupate betri, tupate inverter na mataa, sehemu wake ipate nuru. Hata wale wanaokuja kuswali usiku kama ni ishai au wanataka kuja alfajiri, at least msikiti uwe uko na nuru. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna mambo yamebaki. Na nilisema hii rangi ni undercoat, ndio maana inabambuka kwa sababu ya mvua. Hii undercoat ikirudiwa koti moja na ndoo ile ya lita 20 ya undercoat ni takriban shilingi 4500. Tukipata ndoo kama mbili tunaweza kurudia vizuri, na vile vile tupate ndoo moja ambayo itapiga rangi sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo ndo hivyo yalivyo. Na vile vile humo chooni tuliomba tiles, haijapatikana mpaka leo. Hapa sehemu ya udhu tuliomba tiles, bado hazijapatikana. Mama imekuwa tight. Kwa hivyo nawakumbusheni tena, kwa kuwa kuna ndugu zangu Waislamu wananiambia usichoke kuwakumbusha Waislamu, usichoke kututangazia kinachohitajika na sisi tupate thawabu za kuchangia. Kwa hivyo na mimi nasema naamrisha katika swala hilo la kutoa sadaka. Maana ni amri katika amri ya Mwenyezi Mungu kuamrishana mema. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndio mambo muhimu ambayo yamebakia, na vile vile kusimamia ustadhi ambaye atakuwa anasalisha hapa ama atakayekuwa anasimamia msikiti huu. Kwa hivyo kila mmoja ambaye ameguswa ama ameona umuhimu wa swala hili la kumalizia msikiti huu, maana umechukua muda, na kuombeni ndugu zangu tushirikiane. Kazi iliyoko hapa nafikiri tukija pamoja, tukiweka nguvu zetu pamoja, wiki moja inatosha, msikiti huu huo umeisha kabisa kila kitu. Vile vile tuweze kufanya landscaping kidogo hapa, msikiti upendeze na mambo yaende vizuri. Namba ya kuchangia iko hapo kwenye screen yako, nambari ya M-Pesa +254 722 600 533. Kwa wale ambao mnatumia Tkash, nambari iko hapo ya Tkash +254 777 600 777. Kwa huduma ya lipa na M-Pesa kutoka na till number buy goods and services 558297. Na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa niko na kijana shupavu kabisa ambaye sijui kama ni Muislamu, lakini namjua muda mrefu hapa. Tangu tunajenga alikuwa akija kibarua kibarua. Hebu tuambie jina lako.
Kwa majina naitwa John.
Huyu ni Yohana, lakini sio Yohana Mbatizaji. John nani?
John Ochieng.
John Ochieng. Chieng ni jua, si ndio?
Yeah.
Sasa Ochieng manake nini?
Ochieng manake ati kuna venye wazazi wanatuambia ati Ochieng ati ni manake ati umezaliwa wakati kuna jua.
Nilikuwa nafikiri umezaliwa ukiwa unatazama jua.
Hapana, sio hivyo.
Aha. Okay, wewe ni dini gani?
Mi ni dini wa Kristo. Mi ni Mkristo.
Huyu ni Mkristo, ni anafuata Ukristo.
Na dhehebu gani? Roho ama
Zero.
gani?
SDA.
Huu ni MSABATO. Oh, MSABATO. Lakini ulikuwa unafanya kibarua katika ujenzi, sio?
Yeah. Nilikuwa nafanya kibarua hapa.
Na leo ni siku ya Eid.
Idi.
Na wewe umetembea.
Nimetembelea hapa leo.
Hujaamua kusilimu rafiki yangu?
Hata mi ningetamani sana nikuwe Muislamu.
Leo ama siku nyingine?
Saa yote ni hata saa hii.
Saa yoyote, hata saa hii. Takbir. Allahu Akbar. Na ulikuwa unafikiria fikiria nini siku zote ama Mwenyezi Mungu alikuwa hajakuongoza?
Si mwenye Mungu hakukuwa ananiongoza.
Sawa. Sasa kama wanataka kuwa Muislamu, hebu nyosha kidole hivi namna hiyo, na urudia maneno ambayo nitakutamkisha. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah. Kwa ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, nakiri na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Lakini kwa moyo, lakini kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba kwa Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu na Yesu vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Yesu vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, kwa wana.
Yesu siye Mungu wala mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mwana wa Israeli, kwa wana wa Israeli.
Asante sana. Sasa John, ili jina John ukirudi kwenye Qur'ani anaitwa Yahya. Kwa hivyo wewe ni Yahya, ukitaka kuitwa John bado ni sawa, lakini jina hilo ni Yahya. Umenielewa?
Yahya.
Yahya. Sijui Wajaluo wanaweza kutamka hilo vizuri.
Hiyo naye inaweza kuwa shida kwa Wajaluo.
Wako Yahya wengi sana Wajaluo. Kwa hivyo inshallah watashika tu. Ni hivyo. Kwa hivyo huyu ndugu yetu amejiunga na dini ya haki, dini ya Uislamu. Kwa hivyo leo ni siku yake ya kwanza, amefutiwa madhambi yake yote. Sasa unaanza ukurasa mpya. Kwa hivyo Bwana Yahya, huu msikiti uifanye kuwa nyumba yako ya ibada na ufanye kuwa rafiki yako. Msikiti kila saa upatikane msikitini, usionekane sehemu zingine mbovu mbovu, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo inshallah mengine tutapanga vitabu na namna ya kusoma inshallah. Wabillahi tawfik.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La